I want to say something that will disturb you now.
Nataka nikwambie kitu ambayo itakushtua.
There is nobody here that hear me
Hakuna mtu hapa mwenye ananisikia na wale ambao wanatazama pale.
or those that are watching there. Nobody will go to hell
Hakuna yeyote mwenye ataenda jehanamu kwa sababu ni washerati.
because they are fornicators. Nobody will go to hell because they are thieves.
Hakuna mwenye ataenda jehanamu kwa sababu ni wawaizi.
Nobody will go to hell because they are sorcerers.
Hakuna mwenye ataenda jehanamu kwa sababu ni wachawi.
No, there is no sin that will take anybody to hell.
Hakuna dhambi ambayo itapeleka yeyote jehanamu.
Please hear me.
Nisikie vyema.
This is where Dr. Wilson Tayo is coming in, not apostle now, doctor.
Hapa sasa ndio Daktari Wilson Tayo anaingilia.
You need to listen carefully.
Unastahili kujua, kusikia kwa makini.
Nobody will go to hell
Hakuna mwenye ataenda jehanamu kwa sababu ni mwenye dhambi.
because he's a sinner. You only go to hell because you didn't believe in Jesus.
Unaenda jehanamu kwa sababu hukumwamini Yesu.
You believe it.
Hukumwamini.
Stop this shallow teaching that we teach people.
Wacha hii mafundisho hii ya juu juu ambayo inadanganya watu.
Now listen.
Sikiza.
Jesus, when he died on the cross, he paid the price of sin once and for all and permanent forever.
Yesu alipokufa msalabani alilipa dhambi zote za jana, za leo na za milele.
That's the truth.
Hiyo ndio kweli.
The death of Jesus destroyed your sins of the past, the present, and the future.
Kifo cha Yesu iliharibu dhambi zako zilizopita, za leo na za kesho.
That is why the Bible says he is the same yesterday, today, and forever.
Hiyo ndio Biblia inasema. Ndio sababu Biblia inasema kwamba yeye yule jana, leo na hata milele.
How I pray that this message will go across.
Jinsi gani naomba ya kwamba ujumbe huu uende mbali.
This is an information that learned people need to hear.
Huo ni ujumbe ambao watu wenye kisomo wanastahili kusikia.
Theologians need to hear.
Wale wenye wamesomea Biblia wanastahili kusikia.
Pastors need to hear.
Wachungaji wanastahili kusikia.
Nobody will go to hell because he's a fornicator.
Hakuna mwenye ataenda jehanamu kwa sababu ni msherati.
Nobody will go to hell because he's a drunkard.
Hakuna mwenye ataenda jehanamu kwa sababu ni mlevi.
Nobody will go to hell because he's a killer.
Hakuna mwenye ataenda jehanamu kwa sababu anaua.
People will go to hell because they never received the gospel of Jesus Christ, the Son of the living God.
Watu wataenda jehanamu kwa sababu hawakupokea injili ya Yesu Kristo.
That is a sin that takes people to hell.
Hiyo ndio dhambi ambayo inapeleka watu jehanamu.
Now, you hear me?